Na mimi kama mkuu wa wilaya naizindua rasmi barabara hii.
Maendeleo hayana chama ni kauli aliyoitoa mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo wakati wa kukabidhi barabara iliyojengewa makaravati na mdau wa maendeleo mkoani hapa Exaud Kajela ili kuondoa kero kwa wananchi wa kata ya Ilolo.
Nitoe wito kwa wananchi wengine ambao wanajaliwa kipato kuona mapungufu ambayo wananchi wanayo katika maeneo mbalimbali ili waweze na wenyewe kuchangia. Serikali peke yake ndio ina wajibu wa kutengeneza, lakini inaweza kachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kwenye maendeleo tushikamane, tuunganishe nguvu zetu bila kujali itikadi zetu. Kwa mfano barabara hii, leo hii barabara mtu atapita hapa haulizwi wewe chama gani, watapita wa vyama vyote.
Katika hatua nyingine, Palingo ametumia nafasi hiyo kuwataka wagombea wa vyama vyote katika kipindi hiki cha kampeni kuacha lugha za matusi.
Watu wakafanya kampeni za kistaarabu, waache kampeni za matusi, watu tujenge hoja.
Exaud Kajela ni mdau wa maendeleo mkoani Songwe, ndiye alijenga makaravati hayo katika barabara ya Ilolo iliyokuwa kero kwa wananchi wa maeneo hayo. Anasema ari, nguvu na moyo wa kujitoa kwake katika shughuli za maendeleo vinachochewa zaidi na kazi anazofanya Mheshimiwa Rais.
Haya mambo yanatokana na utawala uliopo, kwa sababu kama unaona baba anafanya kitu, mtoto lazima uige. Lakini napendezwa sana na utendaji kazi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ninaiona nchi yetu inaenda inasonga mbele. Sasa sisi watoto hatuwezi kunyamaza, lazima tumuunge mkono.
Wananchi wa maeneo hayo hawakusita kutoa neno.
Yaani huu mtaa ulikuwa haupitiki kabisa. Ulikuwa tope, maji yanajaa mpaka yanaingia mpaka kwenye nyumba.
Na hii barabara ilikuwa haipitiki kwa miaka mingi. Watu walikuwa wanashindwa kuvuka hapa, hata watoto wanaokwenda shuleni walikuwa wanashindwa kupita hapa.